Bwana wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, nguvu na uweza ni wewe. Tumwambie Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, hakuna mwingine Bwana, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Tuimbe tena, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Yes Lord, yes Lord, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, nguvu na uweza, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima Bwana, nguvu uweza ni wewe. Fungua kinywa chako, mwadhimishe Bwana tena asubuhi ya leo. Mwadhimishe Bwana, mshukuru tu Mungu, mwambie Bwana asante. Asante kwa nafasi umenipa, asante kwa zamu umenipa, asante kwa Jumapili hii umenipa ya kwanza kabisa ndani ya mwaka huu. Mwadhimishe Bwana. Sija kusikia bado. Fungua kinywa, fungua kinywa. Tamka, tamka, mwadhimishe Bwana. Mwambie Bwana ninakushukuru, nakushukuru kwa ajili yangu mwenyewe, nakushukuru kwa ajili ya familia yangu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu. Yesu asante Bwana, umekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, usikae kimya, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ni kwa neema tu ametupendelea tena, ni kwa neema tu tena ametupendelea, ni kwa neema yake tu tena ameturumia, ni kwa neema yake tu ametupa tena hii nafasi ya kuwa ndani ya mwaka mwingine. Mwambie Bwana asante, asante, asante. Sina kitu kizuri cha kutoa, bali Mungu pokea shukrani za moyo wangu. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Wewe usiyetutoa mawindo kwa meno yao, wewe usiyetutoa mawindo kwa meno ya adui zetu, wewe usiyetutoa mawindo adui zetu waliposimama kinyume chetu, Bwana nawe pia ulisimama. Yesu ulisimama, Yesu ulisimama, Yesu ulisimama. Maji yalipotubarikisha haukutuacha tukabebwa. Miali ya mioto Bwana iliposimama haukutuacha Bwana ikatupoteza. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru uliyetutenga na ajali katika jina la Yesu. Tunakushukuru uliyetuondoa Bwana, mauti za giza hazikuwa juu yetu. Tunakushukuru, tumerudi kwa shukurani, tumerudi kwa shukrani ndani ya mwaka huu. Mungu, tunatamani kutembea na wewe, natamani nitembee na wewe, kazini kwangu niwe na wewe, biasharani kwangu niwe na wewe, masomoni kwangu niwe na wewe, kwenye huduma yangu niwe na wewe. Uanze nami Bwana Jumapili ya kwanza, utembee nami Jumapili zote, utembee nami siku zote ndani ya huu mwaka, usinipungukie. Na Roho wako Mtakatifu usimwondoe kwangu, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Yesu, nimekujilia, uanze pamoja nami. Wewe ndiye Bwana wangu, Wewe ndiye ngome na kigao changu. Wako wanaotaja mafarasi, wako wanaotaja magari, lakini Yesu, mimi nitakutaja wewe, nitakutaja wewe, nitakutaja wewe, nitakutaja wewe, nitakutaja wewe, nitakutaja wewe. Nafunika uzao wangu, nafunika nyumba yangu, nafunika mke wangu, nafunika mume wangu kwa jina la Yesu. Wote Bwana ukatutunze na wingu hili, ukatutunze na nguvu hii. Hakuna hata mmoja ambaye Bwana atapotea, hakuna hata mmoja ambaye ataangamia kwa jina la Yesu. Iko nguvu kwenye madhabahu ya mahali hapa Galilaya. Yesu, watamia watoto wako waliokujilia, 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 waliokujilia. Rebabasheketa ya manda remamande rekeshakata rememanda ramasheketa reketa ya manda rabashaka repekata. Ni kweli tulikatiwa tamaa, lakini Yesu wewe peke yako ulibaki, haukukata tamaa juu yetu. Tuingiza mwaka mwingine, liko jambo jipya linakwenda kuzaliwa kwenye maisha haya haya, kwenye udogo huu huu, kwenye uovu huu huu, kwenye uchafu huu huu, kwenye giza hili hili, kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa ndani ya maisha huyu binti. Walipomkatia tamaa, walipomwona afai, kuna jambo jipya linakwenda kuchipuka tena, linakwenda kuchipuka tena, linakwenda kuchipuka tena. Aliyekatiwa tamaa kwamba hazai, unakwenda kumpa shangwe, unakwenda kumpa uzao ndani ya huu mwaka. Hata usahau, hata usahau, hata usahau, hata usahau. Remesha tayamandarabush. Makofi mazuri tena. Haleluya, haleluya. Amen. Naomba uchukue nafasi yako. Kaa kabisa uweponi mwa Bwana. Bwana akubariki sana. Haleluya. Are you happy? Kabisa. Nipungie mkono wako mbele za Bwana. Mbona wengine hampungi? Haya, nipungie mkono wako mbele za Bwana. Amen. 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 Bwana awabariki sana. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Nimeweka title hii fupi tu. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Kwa hizi dakika chache nitakusemesha. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Natamani hii message uibebe na ikusaidie kutembea na wewe kwa mwaka huu wa 2025. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Fungua kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya kwanza, tusome mstari wa 8 hadi ule wa 14. Lakini utapata muda utasoma mpaka mstari wa 22 kumaliza sura yote ya kwanza, ukianzia na mstari ule wa 8, ambapo mafungu haya au mistari hii unaweza kaigawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni hilo la mstari wa 8 mpaka wa 14, alafu utaanza wa 15 mpaka ule wa 21 fungu la pili, alafu huo mstari wa 22 unakuwa unajitegemea, unatengeneza segment ya tatu. Tusome hii segment ya kwanza. Anasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Hebu sema kwa akili. Anasema haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na kazi ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba na kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani hapa udake na kitu ambacho upokee na kitu ambacho nitaomba kwa ajili yako, upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Upako ni nguvu inayokuwezesha kufanya mambo, ni nguvu ambayo inakuwezesha kuzalisha matokeo. Upako, mafuta yanakuwa juu yako, kunakuwa na kivuli juu yako cha kukuwezesha kusababisha mabadiliko mahali, to empower you, kukusaidia kuleta mabadiliko. Upako wa kuongezeka katikati ya mateso. Kwenye maisha kuna mahali ambapo mwanadamu unapita kwenye season, kwenye nyakati ambazo ziko na mateso, kwa sababu kwa kawaida maisha ya mwanadamu hawezi kuwa na season moja. Kuna kubadilika kwa nyakati na majira. Kwa hiyo wengine wanapopita kwenye nyakati ngumu, wanapopita katikati ya mateso, hawaongezeki tena, hawazai tena, hawazaliani tena. There's no increase kwenye kipindi cha mateso. Hasa shetani akisha kugundua kwamba anapoachilia mateso wewe hauongezeki, atakuwa anahakikisha muda mwingi wa maisha yako unatembea kwenye mateso, unatembea kwenye shida, unatembea kwenye vitu ambavyo vinakusumbua, vinakupa kutokutulia. Na wengine inawezekana kabisa mwaka ukaisha, mwaka mzima hajaongezeka kwa chochote, kwa sababu anapitia kipindi kigumu. Na ukimwambia kabisa na ushahidi na evidence zote kwamba anapitia wakati mgumu, na kweli ukiangalia maisha yake na anavyokuelezea anapitia wakati mgumu. Shida wakati mgumu, muda mwingine unaweza usijue ya kwamba huo wakati mgumu ndio unaisha lini. Inawezekana ukawa mwaka wa kwanza bado unapitia wakati mgumu, ukawa mwaka wa pili bado unapitia wakati mgumu, ukawa mwaka wa tatu miaka ikaenda bado unapitia wakati mgumu. Lakini ujue muda wako na namba zako za maisha ya miaka inahesabika, na umri wako unasogea, na muda wako wa kuwepo duniani unaendelea kupungua. Kwa hiyo anatumia kama njia mojawapo ya kutafuna mafanikio yako. Kuna muda yale mateso yanatakiwa yaondoke ili upate nafasi ya kuongezeka, lakini there is a time ambapo unahitaji katikati ya matatizo, katikati ya hayo hayo mateso, utembee humo ndani. Sasa hautaweza kutembea katikati ya matatizo kama hauna cover, kama hauna nguvu ya kukusaidia kutembea katikati ya matatizo. Kuna mahali unamuona Yesu alipopita mahali pagumu, akalia akasema, Baba, natamani kabisa kikombe kiniepuke kabisa kabisa. I say, sikujua kwamba ni ngumu namna hii. Ni kweli nilisema na nilikuwa tayari kabisa, lakini nimekaribia hapa, nimeangalia hiki kikombe, huu msalaba ni mzito. I say, mbele kuna aibu kubwa kabisa. Hawa watu wako serious kabisa. Niko tayari kuepuka, niko tayari kutoka, lakini mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Maandiko yanasema mbingu ilikaa kimya, hakusikia kitu chochote. Alikuwa amezoea kumsikia Baba akisema naye wakati wote, Baba anasema naye, lakini kwenye hiyo ajenda mbingu ilinyamaza. Aliposema tu, walakini sio mapenzi yangu bali ya kwako yatendeke, ndipo malaika akashuka akamtia nguvu, naye akaomba kwa nguvu kubwa, na akaona kwamba kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Kwa mateso yapo tu, msalaba upo tu, lazima Yesu upite ili watu wa Buhongwa wapone, ili mimi na wewe tukombolewe, lazima Yesu apite tu pale. Alichokosa ni upako juu yake, alichokosa nguvu ilipungua. Malaika aliposhuka hakuja kumtoa kwenye mateso, alikuja akamtia nguvu ili apite kwenye kile kikombe, hatimaye tupate heshima mimi na wewe hii leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ndo natamani ukidake kwenye maisha yako.
Watu wengi wanakaa wanabaki wanalia, napitia kwenye kipindi kigumu, ninapitia kwenye kipindi kigumu, kila kitu kinastaki, kila kitu kinafia hapo, kila kitu kinazima, uchumi unastaki, unakaa hapo, afya yako inazorota, inakaa hapo, kila kitu kinaharibika, kibali chako kinapotea kila mahali, mtu amekaa hapo. Ukimuuliza anapitia wakati mgumu, lakini tangu 2015 unapitia tu wakati mgumu mpaka leo una zaidi ya miaka 10 unapitia kipindi kigumu. Natamani mwaka huu mwambie Bwana, katikati ya haya haya, katikati ya mwendo huu, mimi nisikae, mimi nisigande, nipe kutembea, nipe kuendelea, nipe kutembea, nipe kuendelea. Bwana akupe kuendelea. Na watu wengi wana excuse, wana visingizio na wana sababu kabisa kuziangalia ni kama ni valid, ni kama zinaleta mantiki, lakini ukikaa hapo hautaendelea. Ukibaki unalia hautatoka. Ukibaki unataka kila mmoja akuhurumie, hawatakuhurumia. Na huruma ya mtu ina kitambo tu, atakupa leo, kesho hana, au atachoka kukusaidia. Kwa lazima nao useme ndio, haya ni maisha ya kwangu, lakini lazima safari iendelee. Hapa nilipo sio Kanaani, lazima safari iendelee, lazima safari iendelee. Natamani usikwame hapo mwaka huu, katikati ya hayo hayo maumivu, katikati ya hayo mateso, katikati ya huo huo ugonjwa, mwambie Bwana, nipe kustawi katikati ya huu huu ugonjwa, nipe kutembea, nipe kutembea, nipe kutembea. Na utamwona Bwana akikusaidia na akikupa kutembea. Na waliotamani kuona unastaki, unakwama hapo, watashangaa kukuona unatembea, kwamba mbona huyu tulitegemea awe na ulemavu asiweze kutembea, mbona tulitegemea mambo yake yakwame, lakini mbona anaendelea. Kumbe neema ya Bwana na nguvu yake iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomsumbua adui yako, hana shida ukibaki hivyo ulivyo, hana shida na wewe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa kabisa? Hebu nipungie mkono wako kama mnanielewa. Yaani ukiwa hivyo hauna ubaya na mtu, hakuna mtu anayekuchukia. Ukibaki hivyo hivyo, yani ambavyo tulikuona mwaka jana na mwaka huu ukawa hivyo hivyo, ukaenda mpaka Disemba, hakuna shida. Na tena tutakupenda zaidi ukiporomoka kidogo. Yaani ndio watu wanakupendaga hivyo. Yawezekana mko kwenye kikundi chenu, yawezekana kuna namna mnafanya, mnakutana, labda mko 20, mko 10, pale pale kuna some grades, yani kuna ngazi mle mmewekeana kwamba lakini licha ya kwamba wote tunacheza mchezo mmoja, lakini huyu mwenzetu kiwango chake ni cha juu kidogo, huyu mwingine ni kiwango cha kati, huyu mwingine ni cha chini, ingawa wote tunacheza mchezo mmoja. Si hata ukienda stendi jamani, utakutana na zile basi wamekuwekea kabisa, wanaweka ile lebo pale mlangoni, daraja la juu, daraja la kati, daraja la kawaida, lakini zote ziko stendi na watu wanapanda. Kwani watu hawapandi? Wanapanda. Sasa watu wakikuona umeanza kupanda daraja, yani ulikuwa daraja la chini, unaanza kuja daraja la kawaida, unatoka la kawaida unaenda la kati, unatoka la kati unaenda la juu, VIP, alafu kuna VVIP. Hapo ndo shida inapoanzaga. Na kuna marafiki utaanza kuwapoteza wanapoanza kuona unabadilika kwa kwenda juu. Hao hao, yani wanaona kwa nini, mbona huyu tulikuwa naye kabisa at the same ground tulikuwa naye, anaanzaje kutoka? Yani unaanza kutuacha, unaanzaje kutoka? Mbona wote tumeanza kabisa tukiwa na mtaji wa milioni 1, wewe unaanza kusema habari za milioni 10, milioni 20 kuagiza mzigo Kariakoo na China. Unatoa wapi hizi story? Kwa kuna namna, yani kama wanaanza kujitenga na wewe, ndo hao hao huwa wanakuwa wa kwanza kukinulia maneno na kusemea vibaya kwamba lakini huyu mwenzetu tulikuwa naye kabisa vizuri, ila hatujui amepita pita wapi. Bila shaka atakuwa ameingia kwenye vitu vingine, huyu atakuwa ameingia Freemason, huyu atakuwa ameenda kwa waganga. Kwa nini? Kinachowasumbua ni kwamba umeanza kuinuka kuacha. Unatuachaje? Unatuachaje? Kwa kumbuka, unapoanza kuongezeka, adui yako ndipo anapoanza kufanya kazi.
Unapoanza kunawiri, unapoanza kupendeza, leo umebadilisha nguo hii, kesho nguo ile, leo umesuka hivi, kesho nasuka vile, leo umevaa suti hii, kesho suti ile nyingine, leo una gari, kesho na gari nyingine, jana ulikuwa sija na chumba kimoja, kesho na vyumba viwili, umejenga apartment ya kwanza, pili. Hata kama mtasalimiana, lakini nakupa hiyo ni alert kwamba watu nilionao hawanioni kwa uzuri, hata kama hawakwambii. Kwa lazima uongeze ulinzi, lazima uongeze protection. Kama una mganga wako anayepatikana yeye kwenye madhabahu anaitwa Yesu, ongeza mahusiano yako na mganga wako, ongeza mahusiano yako, la sivyo unakwenda kufyatuliwa. Ndio maana watu wakiwa sawa kwenye hatua hapo hawana shida, wanapoanza kuongezeka anakuja anafyatuliwa, anaondoka kwenye ramani kabisa. Unajiuliza nini kimetokea? Shida, ulipoanza kuongezeka ulisahau kuongezeka kwa mganga wako. Kwa kadri unavyoongezeka, kumbuka pia kuweka mizizi kwa yule ambaye unamwamini, huyu ndiye Mungu wangu hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kazini watu wanaanza kupata promotion, wanaanza kupata vyeo, unasahau kuwekeza kwa anayekupa kufanikiwa. Lakini sio kila mmoja unapoongezeka kule kazini anakuchekea. Yaani mnasalimiana hivi vizuri, lakini watu wanakusagia meno. Kwa nini chenyewe peke yake? Kwa nini kinapewa hii kazi? Kwa nini kinapata trip? Kwa nini kinakwenda mikoani? Kwa nini anakwenda mjini? Anaenda mpaka nchi za nje, analipwa hizo per diem. Kwa nini ametuzidi kitu gani? Kama ni kisomo wote tumefanana. Wanakusagia meno, lakini mkikutana asubuhi kwenye zile morning session zenu mnapeana mikono. Lakini ungejua kwamba ongezeko lako linawasumbua. Farao alipowaona wana wa Israeli wanaongezeka, ndipo shida ilipoanza. Akasema haya majamaa yanaongezeka, lakini pia kinachowapa kuongezeka yana nguvu. Akatumia mitego mitatu ambayo nitakuelezea hapa. Akatumia mitego mitatu ambayo kila mmoja huwa inampata. Mtego wa kwanza alisema kwanza, tuwatendee kwa akili. Haya basi, na tuwatendee kwa akili. Huo ni mtego wa kwanza na ni mgumu kwa sababu unakuaga hauonekani moja kwa moja kama huyu mtu anakuchukia au anakufanyia hivyo ili uanguke, ila moyoni mwake, akilini mwake amekuchezea draft, yani amekuchezea kwamba utakula hapa hapa, unaenda kukaa pale, mimi naingia kingi, nikipata kingi nakuja kufagia kete zako zote. That's skills, yani hiyo ni akili, mtu anakuchezea kwa akili. Hasa unaweza kuona kwamba hasa huyu ndo rafiki sasa, yani kabisa mpaka ananiongezea, amenilipia na nauli ya mzigo kabisa, amekuja kwenye birthday ya mtoto wangu kabisa, amenifungishia na gift kabisa, huyu ndo rafiki sasa. Kumbe ameshaona mbali, amekuchezeshea hizo kete, anajua kabisa pale na kwenda kukula pale, kete yako naenda kuila pale. Akasema na tuwatendee kwa akili. Akili yao ikakaa hapa kwamba lazima tuwatumikishe kwa kazi ngumu, lazima tuwafanyishe kazi ngumu. Wale jamaa wakapewa kujenga yale mapiramidi na magara na ile miji ya Farao, kuwekea akiba yake ya chakula. Lakini sio hivyo tu, wakawatumikisha kwa kazi nyingine za matofali na chokaa, na wakasema katika kila kazi waliowapa waliwatumikisha kwa ukali. Yaani sio tu kwamba ufanye, unapigwa huko ndani, unapigwa na mateke, fanya. Maana yake kukupa tu stress, yani kwamba upoteze concentration. Ukirudi nyumbani huko hoi, maana yake hata ukikutana na mke wako na mume wako hauna nguvu tena, maana yake hamtaweza kuzaliana. Ndio ilikuwa triki ya Farao kwamba hawa na tuwatendee kwa akili ili wasiongezeke. Kuna watu hapa mmetendewa kwa akili, unamwangalia kabisa, lakini jamani, bosi huyu ananipenda, lakini kumbe amekutendea kwa akili ili usije ukaongezeka ukamzidi. Unaona kabisa aisee, hawa rafiki zangu wananipenda, lakini kumbe wamekutendea kwa akili. Na shetani pia anaweza akaleta kitu kwenye maisha yako ukajua, ehe, ndo Mungu huyu kabisa, aisee, nilivyopigika hivi namna hii hapa Mungu amenikumbuka. Kumbe anajua kabisa nikimpa haka atakaa hapo hapo, hataongezeka. Na kuna watu hapa, kuna kazi imekuja kwako, kuna shughuli imekuja kwako, umejikuta unafanya hiyo kazi kwa muda mrefu, Lakini kipato chake ni kidogo sana, kana kwamba haikusaidii maisha yako ya miaka 10 mpaka leo uko vile vile, na zaidi sana unapungua kwa sababu thamani ya pesa inabadilika. Kwa hiyo nakuta mshahara ni ule ule, labda namna unavyouza kwenye genge yako au sehemu ulipo, kipato ni kile kile, hakibadiliki. Yaani ulikuwa unapata 120,000 miaka 5 iliyopita, mpaka leo haubadiliki. Maana yake kuna kitu, yani wamekuweka hapo under stagnation, hautaweza kukua kwa sababu demand inaongezeka wakati supply haiongezeki. Alafu unaona kabisa lakini niko kazini, na una jina na watoto wanajua baba yuko kazini, mama yuko kazini, lakini umetendewa kwa akili. Na watu wengi wanafungwa hapo, hawezi kujikunguta akasema ah, maisha gani haya, aone kesho, kwa sababu kesho watoto wako wanakuwa, kesho itajika ada kubwa kuliko hizi ambazo unalipa leo. Kwa lazima na uendelee kuongezeka, miaka inapoongezeka na uongezeke, grafu yako pia iongezeke. Watu wengi wamechezewa hiyo trick, ndio maana nikakwambia inakuja kwa akili, unaweza usigundue, lakini umewekwa under stagnation, haukui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, angalia kitu unachokifanya. Na wengine tu unakuta yani amepewa tu roho fulani, yani ni mvivu tu, hataki kufunguka akili yake na upeo wake kuwaza kwamba lakini hii biashara.